Sawa, kwa sababu nimekutana nyinyi wote wawili, mwambie Watanzania ambao wanapenda hii duo yenu, yani huu muunganiko wenu, eh?
Call to action. Sisi hawezi kutuelewa. Kwani maisha hawezi kutuelewa.
Waambie kabisa kwamba nyinyi hamna.
Hawezi kutuelewa.
Hiyo ni ngumu.
Ni ngumu sana. Yaani kutuelewa huwezi. Hatuwezi.
Iko hivi hivyo hivyo mnavyotujua.
Mnavyotujua nini ndio hivyo, hawezi kutuelewa.
Hivyo hivyo. Never.
Sasa tumalize na hili pia.
Yeah.
Mjadala wa Zuchu na Diamond kufunga ndoa, wewe unakuwa na maoni yako, Baba Levo anakuwa na maoni yako.
Yeah.
Tuondoke na
Huyu mama yake, lakini mimi naomba kwa heshima yangu mimi hapa naomba. Mfano mimi hapa nikiambiwa naomba nitasali na kufunga. Zuchu apate mtu mwingine wa kumuoa. Kibinafsi haijalishi anapendwa na nani, nitatamani apatikane mtu ambaye sio maarufu amuoe Zuchu. Mafahari wawili hawezi kukaa zizi moja hata siku moja.
Unakubaliana na kauli ya Mwijaku?
Utakubaliana nacho vipi? Mimi nachokiamini, moja kati ya couple ambayo iko sahihi ni Diamond na Zuchu. Na Zuchu mahala ambapo ameshamfikisha Diamond Platnumz ni mahala ambapo hakuna mwanamke wake mwingine yoyote na Diamond aliweza kumfikisha kwenye hiyo level.
Hata Zari?
Hakuweza kufika kwenye level ya ndoa. Hakuweza. Zari alimzalia watoto lakini hakufikisha Diamond Platnumz kwenye level ya kuolewa na Diamond. Zuchu amemfikisha Diamond kwenye kilele cha mafanikio ya mapenzi yao. Tunawaombea Mwenyezi Mungu tarehe 14 Diamond Platnumz na Zuchu atakuwa anafunga ndoa.
Acha basi.
Kwa hiyo tutakuwa tuko pale,
Mungu aepushe mbali.
Exclusive hiyo.
Mungu aepushe mbali.
kwa ajili ya kuhakikisha tunashiriki pamoja, kula pamoja, kuenjoy pamoja ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu.
Kwa ninavyomjua swaiba wangu. Ninavyomjua Mwambino akioa, mimi navua nguo 7 Media mpaka Mwenge, na nitakuja kuanzia hapa kwenye gate.
Mimi nadhani kama anaweza kuvua nguo avue.
Hiyo si umesikia kauli yake?
Leo ni Juma ngapi?
Leo ni Jumatano.
Jumatano. Ijumaa inshallah Diamond Platnumz atakuwa analipa mahari Ijumaa. Diamond Platnumz atakuwa analipa mahari.
Wewe unamjua, unamjua. Kwa sababu nikwambie akioa amepotea kimziki, kwa sababu mmoja kati ya fan base yake kubwa ni watoto wa kike. Unapooa unawajitenga wewe na watoto wa kike. Wanaume hawapeleki vitu YouTube kwenda trending. Wanawake ndio wanavaa, utasikia I like the dress code, I like that, oh, I like that, I like. Wanawake ndio mashabiki zake. Mimi nawaambia kama msomi.
Davido ameoa na bado ana ma private jet, ana kila kitu.
Kashuka, ndio maana Wizkid kachukua nafasi yake. Ni ya familia, ni ya familia. Sasa bosi wako familia yake tajiri, yule ni ya familia, baba yake ni governor, ana hela, anaokota.
Ya familia gani? No. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Lakini Zuchu na Diamond
Diamond Platnumz na Zuchu kapo yao itawapeleka kwenye level ya juu kabisa ya mafanikio.
Zuchu ataenda, Mwambino atapotea. Trust me.
Hawezi.
Kidole hichi hapa.
Diamond Platnumz, Diamond Platnumz.
Kidole hichi hapa. Mimi napinga. Akioa mwenyewe anajua. Akilini akikaa na akili, Mwijaku anaongea point.
Sio kweli.
Mashabiki zake ni watoto wa kike, na mtoto wa kike ana ndoto hata siku moja kutongozwa, hata awe apokee DM ya Mwambino. Kwa hiyo hawezi kukubali.
Diamond Platnumz akishaoa hajakatwa ulimi wa kutongoza, hajakatwa vidole vya kutype DM, hajakata.
Maana tayari unamfundisha umalaya.
Hiyo ni sawa tu.
Ni bora abaki tu hivi kwa malaya.
Umesikia? Nataka nikwambie tu kitu kimoja. Kwa hiyo kama kuna binti ana ndoto, ndoto zitabadilika kutoka kwenye kuwa na Diamond kwenda kwenye kumtoa.
Kwa mchepuko. Nani atakubali kuwa mchepuko? Yaani watoto wa kike wao wachepuko?
Mapenzi yatakuwa ya mabinti ni kwenda kumtoa Zuchu kwenye kiti kile. Kwa mapenzi yatakuwa yako pale pale, mapenzi yatanyanyuka.
Na Zuchu hayupo kushindana na mabinti.
Na mimi namuomba Mwenyezi Mungu awajalie wafunge
Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, piga mshindo mzito hawa wafarekane.
ndoa tarehe 14. Hawawezi kufarakana.
Kila mtu tarehe 14 akitoa mahali.
Hawawezi kufarakana.
tuweke dau, tuweke dau. Yes, wawili.
Akitoa mahali, akitoa mahali.
Uzuri nyinyi wote mko
Alipagi huyu, labda twende tukaandikishane,
Nalipa, nalipa,
tuweke dau, tuweke
labda twende
nalipa.
dau, tuweke dau.
Naandika.
Kama
tukaandikishane Oysterbay Police.
Sawa, twende Oysterbay Polisi. Tunaenda
tuweke dau.
Wewe ngoja, cha msingi Ijumaa iteni vyombo vya habari twende Oysterbay Police pale mbele ya mkuu wa kituo tuandikishane kama wakioana.
Oysterbay Polisi. Tunakwenda mapema. Tunawaambia.
Mimi niko tayari tuweke gorofa gorofa.
Dau fulani gorofa gorofa ambalo limekamilika, ambalo bado.
Mimi natoa gorofa. Tunaandika, tunaandikishana.
Sawa.
Watanzania wamesikia.
Hakuna kugeuka. Na Watanzania sitaki uende kulia Watanzania, oh, sitaki.
Na nataka Watanzania nini? Ndio maana tunaenda kwenye vyombo vya sheria.
Sawa.
Wakioana nichukue ile niwaweke wafanyakazi wa 7 Media niipige rangi ya orange.
Gorofa ile
Gorofa ile kwa sababu
Sawa, tupo. Tupo.
tuko tayari.
Mimi nachukua naimaliza ile. Alafu nakaa na mama yenu mdogo juu. Sema ala.
Allah, bana, safi sana. Hii ni 7 Media. Mimi naitwa Charles, asante kwa muda wako. Bye bye.